Habari za wakati huu, karibu tena, ni wakati mwingine tena mzuri tunakutana hapa tuzidi kuhabarishana taarifa mbalimbali. Ni matumaini yangu ya kwamba upo salama kabisa. Hii nadhani itakuwa ni taarifa njema kwa Watanzania wengi ambao walikuwa wakimfuatilia mwanaharakati Cherrie Hollister ambaye kupitia mitandao yake mbalimbali ya kijamii alikuwa akizungumza vitu vingi sana, lakini pia kukemea na kupinga vitu vingi sana ikiwemo utekaji pamoja na mambo mengine, lakini pia kuelekea kwenye maandamano yaliyofanyika Tanzania kuanzia Oktoba 29. Cherrie Hollister alikuwa ni miongoni mwa wanaharakati ambao wanahamasisha vijana kujitokeza kupigania haki zao, lakini pia baada tu ya maandamano Cherrie Hollister alipotea kwa muda, ilikuwa haijulikani ni wapi alipo. Hakuna ndugu jamaa wala watu wa karibu ambao walitoa taarifa ya kwamba Cherrie Hollister yuko wapi. Kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii watu wakaanza kuhoji labda akakamatwa, lakini pia tulishuhudia watu wote waliokamatwa wakifikishwa mahakamani, na kumbuka wengi waliokamatwa kwenye maandamano ya Oktoba 29 baada ya kukamatwa walipewa kesi ya uhaini. Watu walitegemea kumwona Cherrie akifikishwa mahakamani kama wakina Niffer walivyofikishwa mahakamani, lakini bado hakuonekana yeye pamoja na mume wake. Lakini katika posti zake za mwisho Cherrie alikuwa ameposti kwamba watu akiwatagi na polisi pia kwamba wamefika nyumbani kwake na wamechomoa security camera pamoja na vitu vingine, lakini pia akaandika ujumbe kwa polisi Tanzania, kama mnanihitaji niiteni tu nitafika. Na baada ya hapo tangu mwezi Novemba 11 Cherrie hajaonekana sehemu yoyote ile, hajaposti kitu chochote, na mpaka leo hii watu wakawa wanajiuliza kwamba Cherrie yuko wapi. Mara ya mwisho Novemba 11 kupitia akaunti yake ya Instagram aliposti picha na kuwatagi polisi Tanzania akisema, polisi Tanzania, naomba mniite, nitakuja kama ninakosa, I promise, ila msiniwinde, kosa langu nini? Pia nawaomba msiwaumize wengine kisa mimi, niiteni mimi, nitakuja kituo cha polisi, ila msiniwinde. Akawatagi polisi Tanzania, alafu mwishoni akamaliza kuandika, watu wa Mungu, mkiona sionekani mjue wasiojulikana wamefanya yao. Kama unavyotazama hapa, aliandika kwamba mkiona sionekani mjue wasiojulikana wamefanya yao, na mwishoni hapa akaweka hashtag ya D9, akaweka hashtag ya Tanzania mpya ni sasa na hashtag ya katiba mpya ni sasa. Kwa hiyo hapa kwenye posti yake aliandika kwamba mkiona sijaonekana mjue watu wasiojulikana tayari wameshafanya mambo yao, na kwenye comment ni watu wengi mno ambao walitoa maoni yao. Huyu akasema strong lady, mwingine akasema kwamba mama Cherrie usije niliza na kuomba, lakini pia mwingine akasema kwamba huyu dada ana ujasiri kuliko wabunge wote wa Tanzania. Lakini pia mwingine akasema kwamba sister, hii sasa imekuwa too much, unaonaje siku unaona huelewielewi, toa location ulipo watu tuje chapu tu, tuko kama 30 tuje tukupe msaada saizi mtaani kwetu. Tuna hiyo desturi, hakuna mtu kuchukuliwa kama ng'ombe inapelekwa kupandishwa kwa dume au jike. Tuna watamani sana hao wasiojulikana, kwani na sisi tuna usafiri, sio gari, ni chapu tunafika. Lakini pia mwingine anasema kwamba polisi wa Tanzania kwa nini wanafanya hivyo, wanakuinda umekosa kitu gani? Mwingine akasema kwamba we need freedom of speech, hatuwezi kuishi hivi milele, hamwezi kumnyamazisha kila mtu. Mwingine akasema kwamba nakuomba, niko chini ya miguu yako, usiende polisi please, toka ulipo hama, usipeleke polisi miguu yako, wamewaua Watanzania wengi kama wanyama. Toa laini yako upatikane WhatsApp tu, toa location kwenye simu please, please. Akatoa comment yake. Ni Watanzania wengi sana hapa waliguswa, lakini pia hakuishia hapo, akaja na posti nyingine tena kwamba watu wa Mungu wamekuja nyumbani wamechukua kamera za ulinzi, akawatagi polisi Tanzania, akaandika nimewakosea nini? Na baada ya hapo akamalizia na posti ya mwisho akiwa ameposti picha, akaandika kwamba wameng'oa mashine ya security camera wameenda nayo, akawatagi polisi Tanzania. Na baada ya hapo hakuposti kitu chochote tena. Na kumbuka posti yake ya kwanza niliyokuonesha hapa, alisema mkiona sionekani Mjue watu wasiojulikana wameshafanya yao, watu wasiojulikana wameshafanya yao. Sasa good news ni kwamba taarifa ambayo ninakusogezea hivi sasa ni kwamba Cherry Hollister yupo salama kabisa, amepatikana. Kumbuka hakuna taarifa yoyote kutoka kwa ndugu jamaa wala marafiki ambayo ilitolewa kwamba Cherry Hollister yuko wapi, na watu kwenye comment ukipita kwenye posti zake wamekuwa wakiuliza kwamba yuko wapi. Taarifa njema ni kwamba Cherry Hollister amepatikana akiwa salama. Cherry baada ya kunusurika kuuawa na watu waliovamia nyumbani kwake wakiwa wamevalia kininja na kumkosa, kisha wauaji hao wakachukua CCTV kamera pamoja na kuondoka nayo. Hii ni taarifa ambayo imeandikwa na Twaha Mwaipaya, lakini pia naona Chadema pia in Blood wameiposti taarifa hii. Wanasema Cherry alilazimika kuzima simu zake zote na kupoteza kabisa mawasiliano na ndugu zake, kwani agizo la watu waliokwenda kwake ilikuwa ni kutoa roho yake yeye pamoja na mumewe. Ninathibitisha kwenu kwamba Cherry pamoja na mumewe wapo salama na atakuja hewani kesho kutuambia ilikuwaje na amepitia magumu gani. Mimi nilivyomsikiliza stori yake imeumiza sana moyo wangu. Kweli watekaji wanapaswa kukomeshwa, ni mashetani. Asante Mungu kwa uhai wa Cherry pamoja na mumewe. Huyo ni Twaha Mwaipaya akitoa taarifa kwamba Cherry alilazimika kutoa laini, lakini pia kupoteza mawasiliano pamoja na ndugu zake, kwani agizo la watu hao lilikuwa ni kwenda kutoa roho yake. Sasa anasema amethibitisha kwamba Cherry yupo hai, lakini pia kwa namna alivyozungumza naye ni kwamba amepitia magumu na kesho atakuja kuzungumza ni magumu gani ambayo ameyapitia. Nimeona hapa Lecho Dangwa akakomenti Mungu ni mwema, lakini pia mwingine huyo akasema kwamba hayo maagizo uliyajuaje kama hukuyapanga wewe? Tumewachoka na drama zenu kila siku. Mwingine akasema kwamba akija kutupa mrejesho wa mazila aliyopitia aseme alichopungukiwa, tujishike kidogo kidogo, sisi ni wamoja, laki letu letu lake. Lakini pia mwingine akasema kwamba jamani, hawayuni tulimisi sana, Mungu ni mwema. Lakini pia mwingine akasema kwamba watu wa Mungu hawayuni, Mungu mwema abarikiwe sana. Mwingine anasema kwamba watu wa Mungu hawayuni, hapi kusikia wapo sep, mapambano yanaendelea. Mwingine anasema kwamba mtu wa Mungu yuko hai, wao bana, Bwana wa majeshi apewe sifa. Mwingine anasema kwamba asante Mungu kama Madam Cherry yuko salama. Ni wengi mno ambao wamefurahia taarifa hii, na tumalizie na huyu wa mwisho anasema kwamba welcome back Cherry and please be more carefully, polepole kitu kidogo sana ndo kilimpeleka mikononi mwa wauaji, akaweka na hashtag ya free Polepole. Kwa hiyo ni wengi wamefurahia taarifa hii ya Cherry kwamba yupo salama. Kubwa tuachie maoni yako na tusubirie akipata nafasi ya kuzungumza atazungumza kitu gani. Niseme tu endelea kutufuatilia hapa moja kwa moja kwa taarifa kede kede.